Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Hatma ya Penzi Langu. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo tulimwona mwanadada Nadia akitoa pesa na kuwapa washikaji zake wakapate chai, kisha akaondoka zake bila kuambia kuwa Suma yupo kwake au la. Kumbuka kwamba huyu Nadia ndiye yule ambaye tulipata kumwona akiosha gari katika makazi ya kina Suma na wenzake, yani Madam Boss. Kipi kilichojiri katika sehemu ya pili? Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Hatma ya Penzi Langu. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Walls, Cape of Good Hope. Maisha ya Suma na Nadia kwenye nyumba ya Nadia yaliendelea na Suma hakuwa mnyonge tena. Kiukweli Suma alimtolea uvivu Nadia, na Nadia kile alichokuwa kikihitaji kwa ukubwa wake basi Suma alikuwa akitekeleza vizuri kabisa, tena kwa kasi sana. Kiufupi Suma alishakubaliana na kila kitu kuhusu Nadia na kusahau kabisa kuhusu Aisha na mama yake. Maisha yaliendelea hivyo na Suma alikuwa akifanya kazi pale ndani kwa Nadia kiasi ya kwamba hata usiku Nadia akihitaji penzi la Suma, Suma huwa anakuwa amechoka sana. Japokuwa anampa anachohitaji, lakini Nadia alikuwa hariziki kabisa. Upande wa kijijini pia Aisha na mama yake Suma walikuwa na furaha ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda mjini. Mama yake Suma alizungumza. Kwa hiyo Aisha, itakuwaje kuhusu mashamba yetu na mazao ambayo tunayaacha, na vipi kuhusu nyumba yangu na vitu ambavyo vimo ndani? Mama, usijali kuhusu chochote, maana kila kitu kipo tayari, nimeshaandaa. Sababu kwanza hapa nyumbani nimeongea na msichana ambaye atakuja kuishi. Pia kule shamba nimemwachia maagizo yote ambayo ni sahihi, kwa hivyo atafuatilia kwa kila hali na mali. Okay, kama ni hivyo sawa, nimekuelewa. Sasa tunaweza kwenda. Wakiwa wamekaa, mama yake Suma akamuuliza, mbona hatuendi stendi? Mama, hatutatumia gari la watu wote, yani gari lenye abiria. Tutatumia gari binafsi. Kuwa na amani tu mama. Kabla Aisha hajamaliza kuelekeza, mara ilifika gari aina ya BMW. Kisha Aisha akamwambia, gari hiyo hapo, twende mama. Mama Suma aliamka na Aisha alimfungulia mlango wa nyuma na Mama Suma akaingia, kisha akachukua mabegi yao na kuweka kwenye buti. Kisha yeye akaingia kwenye gari na safari ikaanza, huku akipiga stori za hapa na pale. Hasa Aisha alikuwa anamuuliza huyo dereva kuhusu kulivyobadilika huko mjini. Mama Suma alikuwa hana cha kuuliza kwa sababu hakuwa anajua chochote kuhusu jiji la Dar es Salaam. Yeye alikaa kimya tu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nadia akamwambia Suma, leo nahitaji kutoka na wewe mpenzi. Si tunatoka pamoja eh? Ah, Nadia, mimi siwezi kutoka. Kwa nini? Lakini Suma, hakuna cha lakini. Lazima tutoke wote kama wewe ni mpenzi wangu. Hivi hutaki marafiki zangu wakujue shemeji yao? Ah, ni sawa, lakini kama umeamua hivyo nipo tayari, tutatoka wote. Basi Nadia alifurahi sana baada ya Suma kukubali kutoka naye. Maandalizi yalikuwa pambe. Nadia alimtolea nguo Suma na kumwambia, baby, hizi nguo nimekununulia muda mrefu sana, lakini nilisahau kukupatia kwa sababu ya mambo kuwa mengi kabisa. Oh, asante sana. Nakupenda sana Nadia wangu. Ndio maana nakupenda sana. Usijali bwana, wacha nikaoge kwanza, maana hilo joto ni hatari sana. Nadia aliingia chumbani na kuweka vizuri nguo ambazo zimo kwenye kabati ambalo ametoa nguo na kumpatia Suma, kisha akafunga kabati lile na kurudisha funguo kwenye handbag yake. Aliingia bafuni, alioga, kisha akabadilisha nguo na kutoka sebuleni. Akamkuta Suma ametulia zake kwenye sofa. Nadia kama kawaida yake hupenda sana kumtumia Suma wakati anajua mwenzake amechoka. Nadia hakulitambua hilo, alichojali ni kupewa raha tu. Alienda kukaa karibu naye huku manukato mazuri yakinukia na kikanga chake kifupi. Suma akamuuliza, mbona umevaa hivyo Nadia? Unataka nini? Suma, ina maana hujui ninachotaka kwako? Hivi we ni mwanaume wa aina gani? Wenzako wengine wanatamani wapate kuwa na bahati kama hii, tena kutwa hata mara tatu kwa kila siku, lakini we unajilegeza. Haya basi, I'm sorry. Nadia alikasirika na kuingia chumbani kwake. Alivaa viatu vyake na nguo zake nzuri ambavyo vilimpendeza vyema. Kisha akatoka na kumwambia Suma, mie naondoka zangu, na kuhusu kutoka na wewe nimebadilisha wazo. Nitakukuta hapa. Bye, kwa heri. Nadia aliondoka zake na kumwacha Suma akiwa hajali wala nini. Kama mjuavyo ndugu msikilizaji, safari ya kutoka Tabora hadi Dar es Salaam huwa ni safari ndefu sana. Watumia treni hufika kama sio siku 3 au 4, inategemeana. Hivyo hata Aisha na mama mkwe siku hiyo hadi inafika usiku bado walikuwa njiani. Ikabidi Aisha atafute hoteli ya karibu ili kuweza kupumzika usiku huo. Mama, amka basi, tumefika hotelini. Twende ukajinyoshe kidogo. Jamani mwanangu, hapana, usijali. Mimi nipo nimeshalala hapa na panatosha tu. Basi baada ya mama Suma kusema vile, Aisha hakuwa na jinsi, ikabidi tu na wao washushe siti zao waweze kulala kwenye gari mule mule. Upande wa Suma alikuwa ameikumbuka sana familia yake na zilipita kama wiki 4 hivi bila kuwasiliana nao, na kwa sababu hakuwa na simu, lakini tayari Nadia alimfanyia shopping ya vitu muhimu, hivyo ikiwemo na simu. Aliingia chumbani na kuchukua suruali yake ambayo alikuwa amevaa wakati amefika hapo na kusachi kwenye mfuko na kukuta karatasi ya namba. Akaichukua simu na kubofya sehemu kadhaa, kisha akaingiza namba na kupiga simu ambayo ilimshtua Aisha kutoka usingizini. Alipokea na kuzungumza na Suma kwa furaha sana. Vipi mpenzi? Tumekuwa na wasiwasi sana kuhusu wewe. Kwa nini lakini? Ulikuwa kimya sana. Uko wapi? Aisha, nimekumisi sana. Mke wangu, tafadhali. Kama unavyojua mambo bado yameniwia vigumu, lakini afadhali sasa nimepata simu tayari. Nivumilieni kidogo, nitakuwa nawatumia pesa ya mahitaji. Sawa mke wangu. Suma, nakupenda sana mpenzi wangu, zaidi ya sana, na naomba usinisaliti mwenzio, nitaumia. Aisha, siwezi kukufanyia hivyo. Najua wapi tumetoka mpenzi wangu. Basi sawa, pumzika kipenzi changu. Suma alikata simu huku akiwaza kuwa tayari Aisha amemdanganya, na vipi kuhusu mama yake. Kuanzia hapo Suma alikuwa na wasiwasi sana na mawazo yalikuwa ni mengi kupitiliza. Ilikuwa yapata majira saa 7 usiku. Nadia alirudi akiwa amelewa sana siku hiyo. Suma alimshangaa sana kwa sababu hakuwahi kumwona kabla akiwa amelewa kiasi hicho. Alimchukua na kumpeleka chumbani, akamlaza kitandani, akamvua viatu vyake na kumfunika shuka.
Kisha akawa anamtazama tu, hakuwa amemuuliza chochote kitu. Alitoka sebuleni akiwa bado anawaza sana. Asubuhi na mapema aliamka mapema kabisa kufanya usafi kwenye nyumba nzima, kisha akaandaa supu kwa ajili ya Nadia. Halafu akaenda kumwamsha Nadia. Nadia aliamka na kumkumbatia Suma na kumwambia, "Baby, nimemisi sana mwenzio." Nadia kipenzi, amka ukaoge kwanza, kisha nimekuandalia kitu ambacho kitakusaidia kukuweka sawa kimwili. Kwa nini unakuwa hivyo? Amka, usiwe mvivu. Nadia aliamka na kuingia bafuni, alioga kisha akarudi na kubadilisha nguo, kisha akatokea sebuleni na kukuta mambo ya supu, mkate, mayai pembeni. Alikula na kumshukuru sana Suma. Suma mpenzi, asante sana kwa kunijali, pia nisamehe kwa kilichotokea jana. Sikutegemea kufanya vile, ila nilikutana na marafiki zangu ambao walinipa vishawishi hadi nikanywa kupitiliza. Usijali kuhusu hilo. Sawa Nadia, nakupenda, nakupenda sana. Basi Suma alisogea karibu na Nadia na kumbusu kwenye lipsi zake, kisha akaondoa vyombo na kuviweka kwenye vyombo vichafu, kisha akarudi kumwambia, leo kwa kuwa Jumapili, basi nenda kapumzike. Mimi namalizia kazi, kisha nitakuja pia. Real baby? Ndio, nakuja. Nadia aliingia chumbani kwake na kujitupia kitandani. Alitoa ile kanga aliyokuwa amevaa na kubaki mtupu, akajifunika shuka akimsubiria Suma wake. Upande wa safari ya wahamiaji kutoka kijijini ilikuwa imetaradadi kabisa. Pia dereva alikuwa anakanyaga mafuta sio poa, huku stori za hapa na pale zikiendelea. Aisha alikuwa anawaulizia marafiki zake na majirani. Huyu dereva alikuwa anampa stori mbalimbali ambazo zilikuwa zikimfurahisha sana Aisha na kumhuzunisha pia. Basi kwa upande wa Suma, Suma alimaliza kusafisha vyombo kisha alikaa sebuleni akiwa anawaza, hivi Nadia ananichukuliaje mimi? Kwa nini ananitumikisha sana kingono? Hata kama nikimwambia kuwa nimechoka, yeye bado ananihitaji tu. Tatizo lake ni nini? Mbona nashindwa kabisa kumuelewa huyu mwanamke? Naona huyu dada ananitumia kabisa. Tena ananitumia pasiko na mafanikio yote. Kwa maana kama ananipenda asingeniweka ndani tu kama mfanyakazi wake au kama kijakazi wake. Sawa, nakula, navaa vizuri, lakini sina imani kabisa. Lazima nichangamke. Sikuja huku kufuata mapenzi. Nimekuja kufanya kazi kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mama yangu mzazi. Nikisema nibweteke, mama yangu na Aisha wangu watapata shida sana. E Mungu, nipe ujasiri wako kijana wako. Hatimaye wasafiri walifika ndani ya jiji la Dar es Salaam, na moja kwa moja gari ilielekea maeneo ya Msasani, ndipo ambapo kulikuwa na nyumba yao ambayo watu wengine walikuwa hawaifahamu. Yule dereva akamwambia, Dada Aisha, nimekuleta hapa kwa sababu ndio sehemu salama kwako. Hivyo utaishi hapa na tukiendelea kufanya kitu kizuri kwa ajili yako. Sawa dada Aisha. Sijaelewa una maana gani kusema hivyo. Kwani kuna kitu gani nyuma ya hiki ambacho sikijui? Yule dereva aliona anaelekea kuharibu mipango, hivyo akajikuta anampotezea Aisha ili asishtuke, akajifanya kumuuliza, oh, kumbe bado una wasiwasi na kilichotokea? Usijali dada Aisha, Ni muda mrefu sasa umepita, na usichokijua ni kwamba hao ambao walihusika tayari wameshatiwa mbaroni, hawawezi kufikia tena. Oh, Dan, nenda tuache tupumzike kwanza. Sawa dada, kila kitu kipo store, ila ukihitaji chochote ambacho kitakuwa nje hapa nipigie simu, nitakuja haraka sana kukuletea. Sawa, kwa heri. Dani aliondoka na kuacha Aisha na mama yake Suma. Aisha akamwambia mama mkwe, "Mama, hapa ndio nyumbani na tutaishi hapa. Nyumba ni nzuri sana, lakini ipo kimya kweli yani." Ni kweli mama, kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anaishi hapa tangu wazazi wangu wafariki. Nyumba hii ilikuwa imefungwa tu na hatukuwa tunaishi hapa kabla. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba nyingine kabisa huko Masaki. Oh, wazazi wako walikutengenezea mazingira mazuri sana binti, ila vijana wenye roho mbaya ya kwa nini ndio iliyowafanya wateketeze familia yako. Pole sana mwanangu. Asante mama, na sitaki kukumbuka kile ambacho kimetokea. Nataka kuanza ukurasa mpya kabisa wa maisha na familia yangu mpya ambayo ni wewe na mpenzi wangu Suma, kwa sababu nawapenda sana. Aisha, wacha tu nikwambie kuwa na sisi tunakushukuru sana kwa ujio wako. Umetuvumbua mambo mengi sana. Pia hata akili zetu pia umezinyoosha kutokana na kutafuta maendeleo kwenye maeneo mengi kwa sababu ya uoga. Lakini Suma pia alikuwa mwelewa kwako na akaamua kutuacha na kuja huku bila uoga wote. Ijapokuwa ilimuia vigumu sana kutuacha watu ambao alikuwa anatuhitaji na kutupenda, lakini hakuwa na jinsi. Mama, hata usijali. Usijali kabisa kuhusu hilo. Naamini kuwa Suma riziki yake kama iliandikwa atapata kuja mjini na atapata mafanikio makubwa sana. Ni kweli mwanangu, ila tuachane na hayo. Ukweli nimechoka sana, nina uchovu mwingi sana, nahitaji kupumzika. Si unajua tena safari mwanangu. Basi Aisha alimpeleka chumbani na kumwambia, "Mama, utakuwa unalala hapa siku zote, utakuwa unapumzika hapa, na mimi nitakuwa nalala chumba cha pili. Kama ukiona huelewi au unaogopa, unanishtua tu, nitaamka. Na hata kama atakaporudi Suma pia tutakuwa na furaha zaidi. Sawa mama?" Sawa mwanangu, nashukuru sana. Aisha alitoka chumbani na kurudi sebuleni, kisha akajilaza kwenye sofa huku akikumbuka mambo mengi ambayo yametokea kipindi cha nyuma cha maisha yake. Alikuwa anawaza sana kuhusu kulipiza kisasi kwa wale watu ambao wamemuulia wazazi wake, lakini moyo wake ulijawa na wasiwasi kwa sababu alikuwa anawaza kama ataianzisha vita upya atawapoteza Suma na mama yake. Hivyo ni jambo ambalo lilikuwa linamfikirisha sana katika akili yake. Binti mrembo sana, mashallah. Bwana Abdul na mke wake, umebahatika kupata binti mrembo sana. Angalia macho yake kama mzungu, pua yake, mdomo wake. Angalia hata mwili wake pia. Akiwa mkubwa atakuwa mtamu sana huyu mtoto. Ni sauti ambazo zilikuwa zinajirudia kwenye kichwa cha Aisha, na huku alijaribu kukumbuka sura za watu wengi ambao wamewafanyia ukatili wazazi wake. Aliamka kutoka pale sebuleni, akaingia bafuni, akajimwagia maji, kisha akajipumzisha kitandani kutokana na kuchoka kwa safari iliyokuwa ndefu sana. Kwa upande wa Suma pia alimaliza kazi zake mapema sana, Kisha akajilaza kwenye sofa. Mara akasikia muungurumo wa gari. Suma alijifanya amelala fofofo. Mara mlango wa nyuma ukafunguliwa na Nadia akaingia pia na kufunga mlango, kisha akasogea hadi karibu na Suma, kisha akambusu kwenye paji la uso na kuingia chumbani kwake. Akajimwagia maji na kutoka tena sebuleni akiwa na kanga yake nyepesi kama kawaida yake. Akasogea karibu alipokiegesha Suma kichwa chake na kutoa mto ambao amelalia na kumweka kwenye mapaja yake huku akichezea nywele zake. Mpenzi jamani, kulala gani huko jamani? Nimerudi mke wako. Suma alijifanya kujinyoosha na kutaka kuamka. Nadia akamzuia na kumwambia, sitaki uamke kipenzi, yaani natamani hata nisiwe naenda kazini, tuwe tunakaa hivi kila mara. Nataka kuimarisha upendo wangu kwako kila siku. Sawa? Oh, ah. Nadia, unanipenda kiasi gani? Yaani Suma, sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyokupenda wewe, kwa sababu kwanza ni wa tofauti sana kama wanaume wengine. Hauna tamaa, ni mpole, mkarimu. Yaani kiufupi unanivutia sana. Oh, asante sana kipenzi changu. Ila leo nimeandaa chakula kizuri sana kwa ajili yako. Baby, lakini nimeshiba tayari. Leo ofisini kulikuwa na... Nadia, tafadhali, nataka ule japo kidogo tu mke wangu, sawa? Nadia alivyoitwa mke wangu, alifurahi sana na kukubali kula chakula alichopika Suma. Walikula huku stori za hapa na pale zikiendelea. Suma ni kama alitaka kuzungumza kitu, lakini alipokumbuka kuhusu maneno ambayo ameyazungumza Nadia kuwa yeye ni mwanaume wa tofauti sana, hana tamaa, ikabidi ajitulize na kile alichotaka kumwambia akabaki nacho moyoni mwake. Walikula chakula hadi wakashiba na kuzima taa kwa ajili ya kwenda kupumzika. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa mawazo sana kwa Suma, kwa sababu alikuwa na mipango mingi sana kichwani mwake na ya kupata pesa, lakini alikuwa anatafuta njia kumweleza Nadia kuhusu mipango yake. Asubuhi na mapema kama kawaida, Suma aliamka na kuandaa kila kitu na kumwamsha Nadia. Akajiandaa kisha akatoka sebuleni kwa ajili ya kunywa chai. Wakati Nadia anakunywa chai muda huo, Suma alikuwa anasafisha viatu vya Nadia na kuviweka mlangoni, na kisha akamsogelea na kumwambia, Nadia mke wangu, leo nataka kukufanyia surprise kidogo. Marafiki zangu wakina Juma, labda niseme watakuwa wamekumisi sana, kwa maana nilipotea machoni mwao tena ghafla sana. Na kiukweli nataka niwaambie sehemu nilipo ili wasiwe na wasiwasi juu yangu, ili wasiwe na wasiwasi juu ya maisha yangu. Oh, Suma, sitaki ukawaambia sehemu ulipo. Kama unaenda tu kupiga nao story, sawa, ila sitaki uambie ulipo kwa sasa. Sawa Suma? Sawa, kuhusu hilo mke wangu ondoa shaka. Si unaniamini? Basi wala hata usijali, sitachelewa kurudi. Nitarudi mapema na kukuandalia chakula kama kawaida mke wangu. Sawa? Sawa mpenzi. Nakupenda sana Suma. Usiniache. Sawa mume wangu. Naanzaje kukuacha mke wangu? Mwanamke mzuri kama wewe. Basi Suma alitaka kumbusu Nadia, lakini ghafla simu ya Nadia ikaita. Hivyo hicho kitendo kikakatishwa kabisa na hiyo simu. Kisha akapokea, na baada ya muda mfupi alimwaga Suma kwa haraka na kuondoka zake. Suma alimshika kiuno chake na kusema, chelewa chelewa utakuta mwana si wako Suma.
Suma aliingia chumbani na kuanza kupekua. Alifungua drawer ya kitanda akakuta funguo nyingi, akachukua zote na kuanza kufungua kabati ambalo lilikuwa kubwa sana. Akafungua mlango wa kwanza akakutana na nguo za kiume nyingi sana. Akafungua mlango wa pili akakuta viatu vya kila aina, pia vya mwanaume, na akaendelea kufungua milango yote, na mwisho kabisa akakutana na kisanduku, akakifungua, na alichokikuta kilimfanya astaajabu sana na kumfanya ashangae pasikuwa na mwisho. Suma alivyostaajabu akajikuta anashindwa kufanya maamuzi, akafunga lile sanduku na kulirudisha kabatini na kufunga milango yote na kurudisha funguo kwenye drawer na kutoka sebuleni huku akihaha sana. Kichwani mwake ikamjia akili ya ghafla, akarudi chumbani haraka na kuchukua tena funguo, kisha kufungua kabati na kulifunga tena lile sanduku na kuchukua vibunda viwili vya pesa, kisha akafunga na kurudisha sehemu yake na kuingia chumba kingine na kuanza kuhesabu zile pesa. Pesa zilikuwa ni nyingi sana kiasi ya kwamba alihisi kibunda kimoja kitamtosha sana. Hivyo alirudisha kimoja na kubaki na kimoja, kisha akaweka kwenye begi lake na kutoka nje na kufunga mlango, kisha akapanda kwenye gari na kuondoka zake. Mtakuwa mnajiuliza kwamba gari alikuwa hawezi kuendesha jamani. Lakini ukiishi na mtu mwenye hela na aliye tofauti na wewe, lazima na wewe tu uwe kama yeye. Hivyo Suma alikuwa ni mjanja sana. Alionekana mpole na mkarimu, lakini mambo yake alikuwa anafanya kimya kimya. Alifika hadi kwenye car wash ambayo alikuwa anafanya kazi, akapiga honi kama kawaida. Vijana walichangamkia fursa, na baada ya kufika Suma alishusha kioo, kitu ambacho kiliwashangaza wote pale, hasa Juma ndiye aliyekuwa mkaidi kabisa kwa Suma. Siku hiyo alipiga saluti kabisa. Walisalimiana na kuanza kupiga stori za hapa na pale, kisha Suma akamwambia, ni kweli nilipotea ghafla, lakini zote ni changamoto tu ndugu zangu, na kuna msemo usemao kila kinachotokea huwa kimepangwa na kuna sababu maalum iliyofanya kitu hicho kitokee. Hivyo nataka kuambia kuwa nimepata bahati mwenzenu, nimesaidiwa na mama mmoja hivi, ana pesa sana. Mwanzo alinifanya kama mfanyakazi, lakini alivyozidi kuona umuhimu wangu, basi amenihamishia ndani. Bro, kwa hiyo unamkula huyo mwanamama au? Rama aliuliza, kwa maana walikuwa na shauku sana ya kutaka kujua vingi kuhusu Suma. Suma akawaambia, sikilizeni, mimi sio kama wengine, sawa? Kwanza kabisa, ngoja nisije kusahau kitu. Alizama mfukoni na kutoa pesa na kuwakabidhi kila mmoja 30,000, kisha akawaambia, mtakunywa soda, ila naomba nitoke na Juma kidogo ndugu zangu. Basi walikubali kumruhusu kutoka na huyo Juma. Juma mwenyewe alikubali, yaani aliridhia kabisa kwa haraka tu. Kisha wakatoka hadi sehemu walioona inafaa kuzungumza, wakazungumza vizuri kabisa walichotaka kuzungumza. Kisha Suma akataka kumrudisha Juma kazini. Juma akamwambia hapana, nataka kwenda kwangu. Suma alimpeleka Juma kwake na wakiendelea kusisitiziana kile ambacho amekizungumza. Suma akarudi nyumbani kwa Nadia na kuendelea na mambo yake mengine. Upande wa Aisha siku hiyo walichelewa sana kuamka kutokana na uchovu. Alipotazama saa ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Aliamka haraka haraka akafanya usafi na kuandaa kifungua kinywa, kisha akamwamsha pia mama yake, na baada ya kujiweka sawa walisogea mezani kwa ajili ya kupata chakula. Lakini kabla ya Aisha hajaanza kula, mara ulisikika mlio wa simu ukitokea chumbani kwake. Haraka aliwahi chumbani kwake, na mara baada ya kutazama ile simu aliona jina la Suma.
Haraka akatoka chumbani na kumwambia mama yake, "Mama, Suma anapiga." Mama yake alichukua simu na kuipokea. "Hello mwanangu, unaendeleaje? Lakini mbona umetususa hivyo?" "Mama, nimeongea na Aisha, aliniambia uko sawa, na kwa sababu ulikuwa umelala nikamwambia akuache upumzike, lakini samahani mama." "Suma, upo wapi baba? Mbona moyo wangu unaenda mbio mwanangu? Umefanya kitu kibaya chochote mwanangu kwani? Kwa sababu nina wasiwasi sana juu yako. Nina wasiwasi juu ya maisha yako." "Mama, kumbuka kuwa hakuna kitu kibaya nilichokifanya. Ondoa shaka kabisa kuhusu mimi. Sawa mama?" "Suma, usinifiche mwanangu. Nieleze mimi. Mimi ni mama yako." Aisha aliichukua ile simu na kumuuliza Suma kwa taharuki kabisa. "Suma, una nini? Mbona unamweka mama kwenye wasiwasi? Umefanya kitu gani kibaya ambacho kinampa ishara mama kwamba wewe upo katika wakati mgumu sana?" Aisha, subiri kidogo, nitakupigia. Mara Suma alikata simu na kumfanya Aisha aingiwe na uoga na wasiwasi pia. Huu wasiwasi ulikuwa ni juu ya Suma, hivyo hata chakula hakikulika siku hiyo. Sio mama yake wala sio Aisha, wote walikuwa na mawazo sana juu ya Suma. Upande wa Suma pia ilikuwa inamuumiza sana, kwa sababu alikuwa anajiuliza mama yake amejuaje kuhusu alichokifanya. Na mara ghafla mlango ulifunguliwa, akaingia Nadia, kitu ambacho kilimshangaza zaidi Suma, kwa maana hakuwahi kumuona akirudi mapema nyumbani. "Vipi baby, kuna kitu umesahau au?" "Ndiyo kipenzi, nachukua tu mara moja alafu narudi ofisini." Nadia hakuwa na mengi ya kuzungumza, aliingia chumbani na kuchukua ufunguo kwenye drawer na kufungua kabati lake kwenye mlango wa mwisho, kisha akakifungua kile kisanduku. Na wakati huo Suma alikuwa anachungulia kupitia tundu la kitasa cha mlango, huku jasho jembamba likimtoka kwenye mstari wa mgongoni. Jasho lile la woga lilikuwa likitiririka kwa sababu alijua ni dhahiri kabisa anaenda kuumbuka hivi karibuni. Lakini Nadia alikuwa busy na mambo yake, kisha akachukua kiasi alichokihitaji na kuhifadhi sehemu husika. Halafu akatoka sebuleni na kumkuta Suma amejilaza akiwa ana mawazo sana, kwa maana alijua za mwizi ni 40. Alishajua ni kipi anafanya, hivyo alishajikatia tamaa na kuwa chochote kitakachotokea kitokee tu, yani liwalo na liwe, kwa sababu alishakipanga. Basi baada ya Nadia kufika sebuleni, akamwambia Suma, "Mume wangu, baadaye kidogo, ila leo nitachelewa kidogo kurudi, nivumilie. Sawa mpenzi eh?" "Sawa mke wangu, nakupenda." Sauti ya Suma ni sauti ambayo alikuwa amezungumza ilikuwa yenye wasiwasi sana. Nadia akasogea karibu na kumuuliza, "Una nini lakini mume wangu? Mbona umeniogopesha kiasi hicho?" "Ni vile tu ni." Kabla hajamaliza kuzungumza, simu ya Nadia iliita na akasimama na kumwaga Suma huku akimdanganya bosi wake yupo kwenye foleni. Kuondoka kwa Nadia ndio ilikuwa nafuu ya Suma. Suma alishusha pumzi ndefu kisha akajiuliza, ina maana Nadia hajagundua chochote? Itabidi nirudishe pesa ya watu kabla ya kugundua chochote nilichokifanya. Suma alitafuta namba ya Juma na alitaka kuipiga hiyo namba, lakini akasita na kuizima simu yake na kuweka kando. Aliendelea na kazi kama kawaida na alikuwa mwenye mawazo sana siku hiyo hadi usiku wa siku hiyo. Kabla Nadia ya kurudi alikuwa ameshalala. Nadia alivyorudi akamkuta Suma amelala 444.
Kiukweli Nadia hakutaka kumsumbua kwa chochote kile, alimwacha aendelee kupumzika. Zilipita kama wiki mbili, Suma aliendelea kumkwepa Nadia. Siku hiyo Nadia akamtolea uvivu, alivyomkuta amelala akamuamsha na kumuuliza, Suma, una matatizo gani siku hizi? Mbona sikuelewi? Shida nini? Kila siku wewe ni wa kwanza kulala na wa mwisho kuamka. Kama unaumwa unasema, mtu unakuwa unajua kwamba tunaanzia wapi, au kama kupelekwa hospitali unapelekwa, au kama nitakuwa nakosea sehemu unaniambia, na sio kuendelea kwa kimya tu unaendelea kulala na nini na vitu kama hivyo, sio vizuri. Unajua Nadia, kwanza nisamehe sana, unajua najikuta tu nakuwa mchovu siku hizi, yaani hata sielewi ni kitu gani ambacho kinanisibu. Suma, unatembea na mwanamke mwingine kwa sababu huna hata furaha na mimi. Nadia, tafadhali mama, ni mambo gani ambayo unazungumza mbele yangu? Sawa, kama unajifanya huelewi, ila nikija kujua kama una mwanamke mwingine, ukimwondoa huyo wa kijini na kuua we na kupoteza kabisa katika huu uso wa dunia na huyo malaya wako. Nadia alikuwa na hasira sana. Suma akaona atumie ile fursa kumtuliza mtoto ili apunguze hasira. Hivyo kama kawaida yake alishajua ni wapi anampatia, basi walifika safari yao mwenyewe. Nadia aliomba msamaha kwa Suma kwa kile alichokisema. Baby, asante na nisamehe kama nimezungumza vibaya. Usijali. Halafu unajua ukiwa unakasirika hivi huwa inakuwa tamu sana. Yaani si unaona leo nimeenjoy. I love you. Ndio baby, love you too. Nakupenda pia mpenzi wangu. Aya, lala. Uwe na siku nzuri kazini, sawa? Suma, naomba utamu wako usimuonyeshe mtu mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Na mimi pia Nadia. Sasa hivi nimeshasahau kuhusu mwanamke wa kijini. Apambane na hali yake. Wewe na mimi ni utamu wangu tu. Ni utamu juu ya utamu. Sawa Nadia? Sawa baby, tulale. Nadia hakuchukua muda mrefu, alipitiwa na usingizi, lakini upande wa Suma alikuwa anapanga mipango yake kichwani mwake. Upande wa Aisha akazungumza, mama, hii wiki ya pili sasa Suma hapigi simu hata kusema chochote kile ambacho sisi hatukifahamu. Tuna wasiwasi kiukweli na yeye. Kiukweli mimi simuelewi. Aisha, unachojiuliza wewe na mimi najiuliza hivyo hivyo. Kwa nini Suma amebadilika kiasi hiki? Mama, unavyosema hivyo unanifanya niingiwe na wivu kabisa juu yake. Sio wivu tu, hata wasiwasi juu ya maisha yake. Sijamaanisha hivyo mwanangu, ila nimemaanisha kwamba amebadilika mambo yake, yani sio mpigaji wa simu tena. Ameshindwa kusema ukweli nini ambacho kinamsumbua. Jamani Suma, nina wasiwasi sana na yeye. Mama, twende chumbani ukapumzike. Mimi sitalala, nitahakikisha namsumbua hadi apokee simu yake. Kiukweli nitapiga mpaka basi hata kikuta missed call 100. Aisha alimpeleka mama yake chumbani na kumfunika shuka, huku aliendelea kumtafuta Suma kwa meseji na kwa njia ya kupiga mara kwa mara, lakini hakuwa na majibu ya aina yoyote yale. Asubuhi na mapema Aisha aliamka na kuendelea kumtafuta Suma, lakini hakukuwa na tofauti na usiku wa jana. Mara mlango ukagongwa. Haraka Aisha alifungua na kumwona Dani, kisha akamuuliza, Dani, vipi, mbona asubuhi asubuhi na mapema? Kuna shida gani? Dada, Kuna tatizo kubwa sana. Inasemekana kuwa wale wafungwa kule wamegundua kuwa bado unaishi wakati walijua umeshakufa. Hivyo muda wowote ule wanaweza kukuvamia na kukupoteza. Hivyo kuna tiketi hapa ya wewe kuondoka haraka iwezekanavyo. Yaani haraka sana. Dani, hizo tiketi naenda wapi? Sikiliza Dani, sina popote pa kwenda na ikiwezekana nitapambana hadi tone langu la mwisho. Siwaogopi, siogopi chochote kwa sababu kwanza sina moyo wa huruma wala uoga. Dani, umenifanya niwe na moyo mgumu kama jiwe la mtumba. Sasa utajua kama jiwe la mtumba ni la aina gani. Aisha alichukua ile tiketi na kuichana chana mbele ya Dani. Dani akamwambia, lakini wazazi wako wamefariki najua, lakini nataka nilipe kisasi, kwa sababu nikiwa nakimbia sitalipa kisasi kwa ajili ya wazazi wangu. Nitalipa kisasi iwe mvua iwe jua. Dada Aisha, lakini mbona upo hivyo? Hutaki kunielewa. Kwa nini jamani? Nitakuwa muelewa kama utanielewa. Nini ambacho ninamaanisha? Dani, nenda. Aisha alifunga mlango kwa hasira na kukaa chini akiwa na maumivu sana, kwa maana Dani ni kama vile alimtonesha kidonda chake ambacho kilianza kupona. Upande wa Suma, baada ya kuagana na Nadia kuelekea kazini, alimpigia simu rafiki yake, wakapatana kukutana sehemu, na kweli Juma alimkabidhi pesa Suma na kumwambia, Suma, nakuona mbali sana kwa sababu una akili sana kaka, endelea kuwa hivyo hivyo. Usijali kaka, nimekushirikisha wewe kwa sababu wote nataka tuendelee, na hata ikiwezekana tuzidi kuifanya kawoshi iwe yenye ubora na tuwaite na marafiki zetu pia. Tufanye biashara kaka. Sawa Suma, hamna shida, basi nitakupa taarifa zote. Sawa, kwa heri. Suma na Juma waliagana na kila mmoja kuondoka zake. Suma alipofika tu alirudisha zile pesa kwenye sehemu husika na kusema, asante Mungu kwa kunilinda na hili jambo bila Nadia kushtuka popote pale. Akawasha muziki mkubwa na kuanza kucheza kwa furaha. Mara hafla mlango ulifunguliwa. Nadia ndiye aliyeingia na kumkuta Suma anacheza kwa furaha. Alivyogeuka na kumwona Nadia, akamsogelea na kumbusu kwa furaha, kisha akamshika kiuno chake na kuendelea kucheza, japokuwa alikuwa hajui staili ya kucheza na mwanamke. Lakini Nadia ni jambo ambalo lilikuwa linampa wasiwasi sana, kwani Suma iweje abadilike kiasi cha kwamba anacheza muziki. Lakini hakutaka kujionyesha mbele ya Suma kuwa ana maswali mengi kichwani mwake. Waliendelea kucheza hadi nyimbo ilivyoisha, kisha Suma alistop na kumuuliza, umefurahi kwa mara ya kwanza kucheza na mshamba mmoja hivi kutoka kijijini? Jamani Suma, ndio maneno gani hayo? Mimi sikuchukulii kama mshamba baby. Ila tuachane na hayo. Vipi, mbona umekuwa na furaha sana kwangu leo? Nadia, unanifanya kuwa mwanaume mwenye furaha kila siku, na vile nakupenda basi najihisi naelekea kuwa chizi kabisa kwa mapenzi yako. Suma, acha bwana, huwezi kuwa chizi. Yaani nilikuwa nimechoka sana, sijihisi hata kucheza, lakini umenifanya nisichoke tena. Na kwa kuwa umesema una furaha, mimi pia nafurahi sana kwa kuwa ulichokifanya kwangu jana, yaani nilijihisi niko nje ya sayari. Ukweli jana ndio nimeusikilizia utamu wako na nikasahau kama kuna kufa. Basi baby, leo sitaki tule nyumbani, nataka twende tukale hotelini. Oh, halafu hela unatoa wapi? Hiyo pesa unatoa wapi jamani, Nadia? Nadia alitoa wallet kwenye begi lake na kumkabidhi Suma na kumwambia, nilipanga hili kwa muda mrefu sana. Shika hii hapa.
itakuwa wallet yako na kuna kadi ya benki humo na namba ya siri, pia na pesa ambayo utalipia chakula usiku wa leo. Suma alifungua ile wallet na kutoa kadi ya benki na kumkabidhi mwenyewe Nadia na kumwambia, Nadia, sitaki hata kadi ya benki, sina matumizi ya aina yoyote kwa sasa hivi. Kwa hiyo wala hata usiwe na wasiwasi na mimi. Nashukuru sana kwa zawadi hiyo. Nadia ndio alizidi kumhisi vibaya Suma kwa sababu alifikiria dunia sasa, nani umpe kadi ya benki na aikatae kirahisi tu. Kiukweli Nadia hakutaka kuongea chochote. Akaingia chumbani kwake na moja kwa moja akaanza kutafuta sanduku ili aangalie, kwa maana alihisi huenda Suma amemwibia pesa zake, na ndio maana hata siku ile alikuwa na furaha sana. Sasa wakati Nadia anawaza hivyo, upande wa Suma pia alikuwa anajiamini kwa chochote, kwa sababu mzigo tayari alikuwa ameshaurudisha. Nadia alitazama kwenye sanduku na kuhesabu pesa zake, kisha akasema, niliweka bunda 10 na nimeondoa 4, bado 6. Vipo vile vile. Kwa nini Suma ana furaha? Hivi huyu ni mwanaume wa aina gani? Ni maswali ambayo alikuwa anajiuliza sana Nadia, na baada ya kutoka chumbani akamkuta Suma anaitazama sana ile wallet, na baada ya kugeuka na kumwona Nadia haraka alimkumbatia na kumwambia, mke wangu, asante sana kwa zawadi yako. Nimeipenda sana. Hamna shida, basi twende tukaoge, tuondoe uchovu kidogo, then tuondoke baby. Nenda kaoge tu, sitaki nikuchoshe haraka. Nataka tukirudi huko ndio nikutengeneze vizuri. Nadia aliingia ndani huku akiwaza kiasi cha kumfanya awe na wasiwasi sana juu ya Suma. Aliingia bafuni, alioga, kisha akamwambia Suma kuwa yupo tayari, na Suma pia alioga, na kama kawaida yake Nadia alimtolea nguo na viatu kwenye kabati na kumpatia. Hivyo Suma akamuuliza, Nadia, hizi nguo ni za nani? Mbona umekuwa ukifanya hivi kila wakati? Suma, sijawahi kukwambia kabla, lakini nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilimpenda sana, lakini alikuja kunisaliti baada ya kwenda kusoma huko nchi za nje, na mpaka leo hii hajarejea hapa nchini. Lakini hivi vitu ninavyokupatia wewe ni kama vile nakuona ni yeye, lakini siwezi kukufananisha naye sana kwa sababu yeye amekuwa ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Nakupenda wewe tu peke yako kwa sasa. Oh, pole sana kwa kilichokutokea. Asante. Halafu pia usiniulize kuhusu mapenzi yangu yaliyopita. Huwa yananiumiza sana, sipendi kurudishaga mambo nyuma mimi. Sawa Suma. Nisamehe sana. Nisamehe bure. Basi walitoka nje wakiwa na furaha sana, ijapokuwa kila mmoja alikuwa anamwazia mwenzie kwa nini amekuwa hivyo. Walifika kwenye hoteli moja yenye viwango fulani hivi, kisha wakaagiza chakula na kuanza kula kwa mahaba. Yaani siku hiyo ndio Nadia alionyeshwa mahaba yote na Suma. Alikuwa anamdekeza sana Nadia, akasahau shida zote na kumwamini Suma kupita maelezo. Walirudi nyumbani na kufikia kulala kwa sababu ya kuchoka sana. Basi siku zilienda sana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo walimaliza kufanya kazi kwa pamoja, kisha wakapumzika kwenye bustani kwa mikao ya kimahaba. Suma alikuwa amenyoosha miguu, kisha Nadia akalala kwenye miguu yake huku akichezea nywele zake, na wakati huo Nadia alikuwa busy na mitandao ya kijamii. Mara simu yake iliingia ujumbe, na Nadia haraka aliusoma huo ujumbe ambao ulisomeka: Nadia mpenzi, narudi baada ya wiki moja tu. Nakupenda sana na nimekukumbuka mno. Marafiki zangu wengi wamekuwa wakinitambia na watoto zao, na mimi nataka unizalie mtoto mzuri sana kama wewe. Hakika nitakuwa na furaha zaidi na zaidi, na nitaendelea kukupenda sana. Nadia aliamka pale alipokaa na kuingia ndani akiwa amechanganyikiwa sana, na hata huu ujumbe hakuwa ameujibu, kwa maana alitoka online ghafla tena kwa haraka sana, yaani alizima data. Suma alitumia fursa hiyo kushika simu yake, na ndipo alipoona jumbe nyingi na calls za kutosha. Akajiuliza, kumbe mbona ni za muda mrefu sana, na alafu sikuwahi kuwapigia wala kuambia chochote. Mama atakuwa na wasiwasi sana. Haraka aliamua piga simu. Simu iliita bila kupokelewa. Alijaribu kupiga kama mara tatu, lakini simu haikupokelewa, na yeye alianza kujisikia vibaya sana, kwa maana alihisi huenda mama yake amepatwa na jambo baya. Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Hatma ya Penzi Langu. Katika sehemu ya tatu tutakuja kufahamu mengi ambayo yatajiri. Ni kipi kitatokea mara baada ya Nadia kutumiwa ujumbe na mpenzi wake aliyekwenda masomoni huko nchi za nje ya kwamba atarudi baada ya wiki moja? Vipi kwa upande wa Suma ambaye tayari amemweka ndani kama kijakazi wake, lakini akiendelea kumtumia kimapenzi? Na kwa Suma vipi juu ya mama yake na mke wake Aisha? Atawapata? Je, watapokea simu? Na kwa upande wao ni kitu gani kiliendelea mara baada ya Aisha kujulikana kwamba yu hai? Usisite kuwa nami katika sehemu ya tatu ya simulizi Hatma ya Penzi Langu. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Unaweza ukaendelea kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0657 20 31 46. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante na kwaheri kwa sasa.